Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi na mimi Pastor Myamba. Na leo naenda kusoma katika kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 6, nitaanza ule mstari wa 14. Maandiko yanasema, akasema, E Bwana Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe mbinguni wala duniani, ushikae maagano na rehema kwa watumishi wako waendao mbele zako kwa moyo wao wote. Uliyemtimizia mtumishi wako Daudi baba yangu ahadi uliyomwahidi, naam, ulinena kwa kinywa chako ukayatimiza kwa mkono wako kama ilivyo leo. Sasa e Bwana Mungu wa Israeli, umfikirie mtumishi wako Daudi baba yangu ahadi uliyomwahidi ukisema, hutakosa kuwa na mtu machoni pangu wa kuketi katika kiti cha enzi cha Israeli, wakiwa tu watoto wako wataiangalia njia yao ili kuiendea torati yangu kama wewe ulivyokwenda mbele zangu. Sasa tunaona hapo, utaendelea kusoma ukitaka kuendelea kuelezea hapo, kufuatilia hayo maelezo, lakini kuna kitu Mungu amenisemesha na mimi wiki yote nzima ile iliyopita na wiki hii, na Mungu akawa amesema na mimi jana, akaniambia kwamba leo ifungue wiki kwa maombi, amjiweke wakfu kwangu mimi Bwana kwa ajili ya wiki hii, lakini kesho simama na useme na watu wangu kwa habari ya maisha ya agano. Na akawa anasema nami kwa ndani sana, akaambia waambie watu wangu jinsi mimi ambavyo ninatembea kwenye agano, mimi jinsi ambavyo ninayaheshimu maagano. Akaniambia watu wangu wengi wanapitia changamoto nyingi, sema nao kwa habari ya wao kutengeneza agano na mimi kwenye kona wanazozipitia. Anasema kuna mahali watu wangu wanataka kwenda, lakini bado hawajazijua njia zangu, hawajanijua mimi wala siri za ufalme. Waeleze kwa habari ya nguvu iliyopo kwenye agano, waeleze kwamba agano ni makubaliano kati ya mimi na wao, halafu useme jinsi ambavyo nguvu iliyopo kwenye maagano. Naweza nikasahau maneno ya kinywa chao, lakini siwezi kusahau agano langu kwao. Kwa angalia maneno haya Mungu anasema na mimi, kanisemesha sana sana sana. Hata leo nikawa nimeamka mapema sana, Bwana anazidi kunisemesha juu ya hii kitu kwamba waeleze watu wangu jinsi ambavyo mimi Mungu ninatembea kwenye agano. Sasa tunaona hapa, haya ni maombi ya Suleiman. Anaomba kwa ajili yake, anapiga magoti, anakunjua mikono yake, ananyosha mikono juu, anaanza kusema na Mungu. Cha kwanza anaanza kumkumbusha Mungu agano ambalo alifanya na Daudi. Akasema, angalia Mungu, ulikumbuke lile agano ambalo wewe Mungu ulifanya na Daudi. Halafu akasema hivi, wewe ni Mungu, hakuna Mungu kama wewe mbinguni wala duniani, ushikae maagano na rehema kwa watumishi wako. Yaani Mungu Daudi anamuelezea, Suleiman anamuelezea Mungu kwamba sifa yake ni Mungu ashikae maagano. Ni Mungu hajabadilika, ni yule yule jana, leo na hata milele. Ni Mungu yule yule ayashikae maagano. Ni Mungu anayetembea kwenye maagano. Na ndio maana kuta hata alivyomtoa mwanae wa pekee ili lifanyike agano jipya kwa ajili ya nyumba ya Israel, lifanyike agano jipya kwa ajili ya watu wote. Kuna agano ili Mungu alitembelee lile agano jipya la damu ya Yesu. Kwa hiyo utapata picha ni kwa kiwango gani Mungu anayeangalia maagano ili apate kutimiza makusudi yake kupitia makubaliano. Sasa ni muhimu sana unaposoma maandiko kuangalia namna vile ambavyo wenzetu waliomcha Mungu alifanya. Unakuta mahali popote ambapo mtu alikutana na Mungu kwa jambo fulani, hapo hapo anaenda anatengeneza madhabahu, anaandaa sadaka, anaiweka, anatengeneza agano na Mungu. Unakuta Ibrahim anakutana na Mungu, hapo hapo anatengeneza agano na Mungu, anachukua sadaka yake anaiweka, anatengeneza agano na Mungu. Angalia kila mtu Ambaye alikuwa tunaona kina Yakobo naye alikutana na Mungu, anaichukua sadaka yake, anakimbia, anatengeneza madhabahu, anaiweka sadaka yake kwenye madhabahu, anaweka agano na Mungu. Sasa kama nyakati hizi za sasa unakuta kuna madhabahu kama hii ya Anza Siku na Bwana. Kuna jambo nataka kusema na Mungu wako, unaichukua sadaka yako, unaiweka, unatengeneza agano na Mungu. Sasa nitakuja huko kuielezea zaidi namna ambavyo mtu anaweza akatengeneza agano, lakini nataka tuangalie vile ambavyo watu walitembea kwenye agano na Mungu anatembea kwenye agano. Ni story inayojulikana sana juu ya Mungu alivyowakomboa wana wa Israel. Tunaona Mungu anawakomboa wana wa Israel kutoka katika nchi ya utumwa, lakini Mungu anasema na Israel, anasema sikiliza, mimi simjui hata mtu mmoja nyinyi ambaye mko huko Israel, nyinyi ambaye mko Misri, simjui hata mtu mmoja. Ninapowatoa katika nchi ya utumwa kutoka Misri kwenda katika nchi ya ahadi, ninakuja kwa agano, makubaliano niliyoyafanya na Ibrahim. Siwatoi kwa sababu ya ninyi wenyewe. Mimi sina mahojiano, hatudaiani mimi na ninyi Israeli, hatudaiani. Mimi najua mko kwenye utumwa, ninajua sana, na huu ni mpango, lakini mpango huu upo pia wa kuwatoa huko kwa ajili ya agano nililofanya na mtumishi wangu Ibrahim. Kwa hiyo unakuta Mungu anawatoa wana wa Israeli, anawapitisha jangwani. Yote aliyoyafanya, uaminifu wa Mungu jangwani kwa wana wa Israeli, hata pale ambapo walikuwa wamekosea, Mungu alilikumbuka agano alilolifanya na mtumishi wake Ibrahim. Kama lisingekuwa agano, basi wana wa Israeli kwa jinsi walivyokuwa wakimvuruga Mungu jangwani kule, wasingeweza kufika katika nchi ya ahadi. Lakini kila Mungu alivyotaka kuachilia ubaya na uovu kwao, kwa yale mabaya aliyokuwa akiyatenda, Mungu alilikumbuka agano la Ibrahim, na yeye anasema hapana, sifanyi hivi kwa ajili yenu, bali kwa ajili ya mtumishi wangu Ibrahim. Sasa tunaona pia Suleiman pia huku mbele anakuja tena kuongea na Mungu, anamkumbusha agano alilolifanya na baba yake Daudi. Anaambia Mungu, kumbuka wewe ni Mungu uyashikae maagano. Wewe ni Mungu ndio sifa yako. Wewe Mungu unayashika makubaliano. Sasa tunapoyasoma maandiko lazima uelewe kwamba mateso yetu yanatokana na uharibifu wa kiagano na nguvu za giza ambavyo baba zetu waliyafanya kwa kukosa ufahamu wa neno la Mungu. Kwa na wao walikuwa wanajua ya kwamba ulinzi wa watoto wetu ni kwenye maagano. Kwa anakimbia, anaenda kutengeneza agano kwa wachawi, anaenda kutengeneza agano kwa mizimu. Kwa unakuta watu wengi wanafuatiliwa kwa ajili ya maagano ambayo baba zao waliyafanya, babu zao waliyafanya kwa ajili ya kuleta uharibifu pasipo wao kujijua. Kati ya kitu ambacho muhimu sana nilikifanya baada ya kulijua somo hili, cha kwanza nilienda kutengeneza agano na Mungu. Nikaambia Mungu, natengeneza agano, mimi na wewe tunakubaliana juu ya maisha yangu. Alafu nikaambia Mungu, mimi sitaki kutembelea agano liwalo lolote la uharibifu. Kwa hiyo nikavunja maagano yote ya ukoo wote wa kina Myamba. Yaani hapa saizi ninatumia jina tu, yaani kama hivi, ili wewe unijue kwamba unaongea na nani. Nasema unaongea na Pastor Myamba, lakini lile Myamba si, hakuna kitu kinachoendelea kati yangu mimi na lile jina kwa upande wa ukoo wangu. Kwa sababu gani? Nilishaweka agano, nikafuta maagano ya uharibifu ya nyuma, nikakataa na nikajitenga. Yawe ni maagano ya magonjwa, yawe ni maagano ya uharibifu, yawe ni ya kila aina maagano, nimejitenga nayo, nimeanza upya kwa sababu ya ufahamu. Na wewe leo utaijua kweli na kweli itakuweka huru. Ni lazima utembee kwenye agano. Lazima uwe ni mtu wa kutengeneza maagano, uwe ni mtu wa kutengeneza makubaliano. Maagano ni makubaliano ya kimkataba katika ulimwengu wa roho ambayo Mungu huyaangalia na kutimiza mashauri. Kwa hiyo ni lazima mtu mmoja aelewe, ni lazima atembee kwenye agano kwa ajili yako na kwa ajili ya watoto wako. Ninaangalia hapa hivi, Suleiman anakuja anaomba agano, anamkumbusha Mungu agano alilolifanya yeye Mungu na Daudi baba yake. Sasa hebu tuulize, hivi sisi tunafanya maagano kwa kiasi gani na Mungu wetu? Kuna mambo ambayo, angalia, kila jambo lilipotokea walienda kufanya agano, makubaliano na Mungu.
Hivi wewe ni mara ngapi unasikia taarifa mbaya za watoto waliofanyiwa uharibifu ama ukatili? Unasikia tu watoto walibakwa, watoto walibaka, ama unasikia watoto wanavuta bangi, au unasikia watoto wanavuta unga. Unakuta kwenye TV kila siku unaangalia, kwenye mitandao unaangalia kwamba kuna kijana alikuwa na kipawa, alikuwa ni mwimbaji, leo anavuta bangi, ameacha, leo anakula unga, ama kuna kijana alikuwa yuko hivi, na wewe bado una vijana, alafu unazisikiliza tu zile taarifa kama mtu asiye na ufahamu. Lakini mtu mwenye ufahamu, kila taarifa anachukua sadaka yake, anaenda kwenye madhabahu, anaiweka, anasema Mungu, nataka tukubaliane juu ya watoto wangu na uzao wangu ya kwamba hawatapitia kile kitu nilichokiona kule. Kwa unaweka sadaka na unaweka maneno. Sadaka pamoja na maneno ni agano. Kwa hiyo unatengeneza agano juu ya kila kinachotokea. Halafu unajitengenezea misingi mizuri, unawatengenezea msingi mzuri wa watoto. Angalia, wasiomjua Mungu wanajua msingi uliopo kwa watoto ni elimu peke yake. Wanasema msomeshe mtoto utakuwa umemuokoa. Lakini kwa sisi tulio rohoni, baada ya kusomesha ni sehemu ya kwanza. Ya pili iliyo kubwa ni kutengeneza agano, kwa sababu wapo waliosoma hawana kazi, wapo waliosoma lakini wanavuta bangi, na ni dokta, ana PhD yake ama ni profesa, lakini unakuta masikini wa kutupwa. Kwa sababu gani? Kuna agano la maisha ulilolitengeneza kwa watoto wako. Kwa ninatamani sana mtu mmoja aelewe nguvu iliyopo kwenye kutengeneza agano. Kati ya mahali ambapo adui atakuzuia ni usitengeneze agano, kwa sababu adui hana uwezo wa kuingia na kuongea chochote mahali penye agano. Kwa hiyo ni lazima uelewe, na ndio maana hata sisi huwa lazima tubebe damu ya Yesu kwenda kumkomboa mtu aliyekuwa katika agano, kwa sababu ni ngumu sana kumtoa mtu ambaye yuko kwenye makubaliano yaliyowekwa. Kwa hiyo lazima tuje na damu ya Yesu ambayo ni damu ya agano, ambayo hakuna agano linaloweza kusimama kinyume. Tunabeba kibabe tu, lakini kimsingi watu wengi wanapitia mateso kutokana na maagano ya kichawi yaliyofanyika juu yao, maagano ya mizimu yaliyofanyika juu yao, maagano ya kifamilia yaliyofanyika juu yao, yanawatesa mpaka leo. Unajikuta mtu anapitia mateso. Hakuna mateso yaliyokuja pasipokuwa na uharibifu uliotumwa. Lazima kuna maagano ya uharibifu yametumwa, yameelekezwa kwako. Ni lazima mtu mmoja ajue siri ya maagano na ajue ya kwamba Mungu ni Mungu ashikae maagano, ni Mungu anayeheshimu makubaliano. Angalia uaminifu wa Mungu sehemu nyingi katika Biblia lilikuwepo agano kabla. Ambe angalia, mimi natembelea agano, ninatembelea makubaliano. Na ndio maana hapa Suleiman kwa kuelewa hilo ameingia moja kwa moja, amejua kabisa kwamba mimi kwa hali hii kitu kikubwa kinachoweza kunishikisha kwa Mungu wakati huu ni agano ambalo Mungu alilifanya na baba yangu. Wacha niingie kwa hilo. Kwa hiyo nataka mtu mmoja aelewe siku ya leo, lazima mtu mmoja atengeneze agano na Mungu. Mimi nilikuwa na kipindi ninakubali kumwambia Mungu nipo tayari sasa unitumie, lakini nilikaa nikaambia Mungu naomba tukubaliane, naomba tutengeneze agano. Nikakaa nikaambia katika utumishi wangu nataka Mungu nitumie katika njia hii. Nikaongea na Mungu, nikaongea na Mungu, nikaambia Mungu natamani kuona watu nitakaowatumikia, nione watu wakishuhudia kwamba wamepokea uponyaji. Nione we Mungu ukitumia kinywa changu kwa nguvu isiyo ya kawaida. Nione Mungu nikitamka kitu kitokee kwa watoto wako. Nione Mungu ukinitumia kwa viwango visivyo vya kawaida. Nikasema mambo mengi sana tuliyokubaliana na Mungu, mengine hapa hayaelezeki, ni mengi sana. Alafu nikachukua sadaka yangu nikaiweka, nikayasema yale maneno, nikamwambia Mungu tutengeneze agano, tukubaliane kabla sijaingia kazini. Tukakubaliana. Kwa hata ninavyofanya kazi ya Mungu sasa hivi, ninafanya kazi ya Mungu kwa agano, kwa makubaliano. Na makubaliano hayo ni ya kimkataba katika ulimwengu wa roho, kwamba Mungu umetengeneza agano, na Mungu yeye hutembelea agano. Mungu huyaheshimu maagano, yeye ni Mungu wa maagano. Sasa angalia kitu kimoja kikubwa sana, usije ukaacha kutengeneza agano na Mungu wako. Tengeneza agano la ndoa yako, tengeneza agano la afya yako, tengeneza agano la amani yako, tengeneza agano la biashara yako, tengeneza Agano kwa watoto wako. Na leo nataka tufanye maombi mazito sana kwa ajili ya watoto, kwa sababu wapo watu ambao watoto wao bado hawajawatengenezea maagano. Mimi najua hata wewe unatamani utengeneze agano. Unaweza ukasema nataka nitengeneze agano hili na Mungu wangu, tukubaliane ya kwamba Mungu, katika njia hizi nitakazozipita nisipite huku, isitokee nikapita kwenye magonjwa, isitokee kuna watu watengeneza maagano, ambia Mungu isitokee nikapitia nikaanza ICU sitaingia, sitaenda hospitali, sitaumwa. Mungu, natengeneza agano la afya, natengeneza agano la afya kwa watoto wangu, natengeneza agano la afya kwa unajikuta unatengeneza maagano ambayo leo yatawafuatilia watoto wako hata baada ya miaka mingi inayokuja mbele. Na ndio maana ukisoma katika kile kitabu cha Zaburi, nataka nieleze sasa namna ambavyo Mungu anatengeneza maagano. Ukisoma katika kile kitabu cha Zaburi ile sura ya 50 na ule mstari wa 5, anasema hivi: nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Kwa hiyo kumbe agano linafanyika kwa dhabihu. Unaichukua sadaka yako ambayo ni dhabihu, unaenda nayo mbele za Bwana, halafu unatamka maneno ya kuiambatanisha na ile sadaka na kumwambia Mungu, nataka hii iwe agano, yawe makubaliano kati yangu mimi na wewe. Halafu ukishatoa unamwambia Mungu, kumbuka. Sasa baada ya hapo ukitoa tu, baada ya muda wote utakapoona watoto wako wanapitia hali fulani, unaambia Mungu, kumbuka agano uliloliweka na mimi. Kwa angalia, Mungu anakumbuka maagano. Actually, mtu mmoja anapoweka agano na Mungu anajitengenezea uhakika wa maisha ya sasa na maisha ya baadaye, kwa maana ya kizazi chake. Kwa mtu mmoja anapochukua sadaka yake na kuileta madhabahuni na kusema, Mungu, nataka kutengeneza makubaliano, agano na we Mungu uliye hai, tayari yale makubaliano Mungu anayagonga muhuri, anaanza kufuatilia yale maneno uliyoyasema ambayo yameambatana na sadaka inayopiga kelele kwenye kiti cha enzi. Kufuatilia yale maneno ndio agano. Mungu anaanza kukufuatilia. Ijapo ajali, Mungu analikumbuka agano. Ujapo uharibifu, Mungu analikumbuka agano. Mungu ni Mungu anayekumbuka makubaliano, na ndio maana Daudi anasema wewe ni Mungu ushikae maagano. Kwa hiyo ni lazima mtu mmoja aigundue hii siri ya ufalme. Sasa leo nataka twende tukaombe kwa ajili ya watoto, special kabisa kwa ajili ya watoto wetu. Na hawa watoto wetu tutakachokifanya, utatuma picha zao, halafu utaweka agano kwa maneno mafupi sana, maana mimi nitapita kuomba kwa ajili ya kila picha, kupokea hiyo sadaka na kusema kwa ajili ya lile agano ambalo umeliweka. Nataka uliandike hilo agano kwa ufupi, usiandike maneno mengi. Andika kwa mistari michache sana, miwili mitatu, michache sana. Andika kwamba hii ni agano kwa ajili ya mtoto wangu juu ya hili na hili na hili. Wewe ndani ya moyo wako unatengeneza agano. Sasa mimi kama kuhani wa Bwana napoipokea ile sadaka yako, nami ninatamka yale maneno uliyoyaandika pale na kumwambia Mungu, napoipokea sadaka hii, kumbuka agano hili, kumbuka maneno haya. Halafu baada ya hapo utaona jinsi Mungu atakapoanza kuwafuatilia watoto. Mwaka jana tulifanya maombi ya agano kwa watoto, halafu kuna mama mmoja akaweka sadaka kwa watoto wake, akachukua sadaka kwa idadi ya watoto wake, akasema, akatoa kila sadaka hii kiasi hiki kwa ajili ya mtoto wangu huyu na huyu na huyu. Halafu baada ya hapo akasema nataka watoto wangu kwa ajili ya shule yao. Sasa kuna mmoja kati ya watoto wake alikuwa ni wa mwisho kabisa, yani yeye hata afanye vipi lazima awe wa mwisho. Sasa akatengeneza agano. Yule mama akaja baadaye, baada ya ile muhula kupita, akaja analia, anasema sijaamini kama mtoto wangu aliyekuwa wa mwisho sasa amekuwa wa kwanza. Nikamwambia hivi ni nini hii? Nikamwambia ni agano. Akasema ninalikumbuka agano nililoliweka na Mungu wangu. Na baada ya hapo akasubiria tena muhula unaofuatia, mtoto akawa wa kwanza tena. Akaja akasema Amekuwa wa kwanza tena. Kwa hiyo baada hapo hajanirudia tena, lakini naamini kwamba kwa zile mara mbili za kuwa wa kwanza, hata sasa bado anazidi kuwa wa kwanza, kwa sababu Mungu anayaangalia maagano, ni Mungu ashikae maagano. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo ni lazima mtu mmoja asimame na aelewe umuhimu ulio katika agano. Nataka nitoe maelezo kabla sijaomba. Yamkini wewe hauna watoto, hujaolewa ama haujazaa bado, unataka kutengeneza agano na watoto wako wa baadaye, nayo inawezekana. Unaambia Mungu, katika watoto wangu watakao kuja ninataka 1 2 3. Unaweka sadaka yako, unaweka na picha zao, halafu unaweka agano. Yamkini ukawa leo hauna sadaka, lakini ukatamani kufanya hivyo. Unaweza ukatuma picha yako, ukaweka nadhiri kwa Mungu, ukasema Mungu, ninaweka picha hii kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya maombi ya leo. Halafu unasema na yale maneno yako, mimi nitapokea sadaka hiyo, hata kama haujaituma nitapokea, lakini mwisho wa siku takapoituma moja kwa moja Mungu anakuwa anakumbuka, anajua. Kwa hiyo nitaenda kutengeneza, tunaenda kuomba leo na unaenda kutengeneza agano kwa ajili ya watoto. Sasa kwa sababu tunaomba kwa ajili ya watoto siku ya leo, na kesho tutaomba kwa ajili ya jambo jingine, lakini leo navutiwa sana ndani yangu na ninasukumwa na Roho wa Bwana, tuanze na watoto. Halafu sasa tukishaanza na watoto, utaona kile kitu kitakachotokea kwa watoto. Kuna mtu mwingine anaweza akasema, hapana, sadaka yangu ninayotaka kuitoa leo ninaona kama haijawa njema kwa Bwana, natamani kutoa kubwa kuliko hiyo, lakini naiweka hii, lakini nataka kutoa kubwa kuliko hiyo. Unaruhusiwa pia kwa vyovyote vile ambavyo utasema na Mungu. Mungu anakusikiliza na Mungu anakusikia. Ni makubaliano kati yako wewe na Mungu. Mimi nakaa hapa kulithibitisha tu lile agano ninapoipokea sadaka yako na kuyasema yale maneno uliyoyaandika wewe. Kwa hiyo sitaongeza wala sitapunguza. Sasa naomba uandike kwa kifupi, usije ukaandika refu sana. Andika kwa kifupi tu, Mungu anaelewa. Usiandike story, andika maagano ambayo unatamani Mungu aweke na watoto wako. Kwa hiyo tunaenda kuomba juu ya maagano Mungu anaenda kuiweka na watoto wetu, halafu utaona kile kitu ambacho Mungu anaenda kukifanya. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, na kushukuru kwa kuwa umesema nasi e Bwana kwa ajili ya maisha ya agano na jinsi ambavyo we Mungu hutembea katika agano, na we Mungu ni Mungu ushikae maagano. Asante kwa ajili ya neema ambayo Roho Bwana umetupa na mafuta yako uliyoyaachilia katika madhabahu hii na uaminifu wako Mungu aliye hai katika madhabahu hii e Bwana. Asante kwa ajili ya neema ambayo umeiachilia kwenye familia hii ya Anza Siku na Bwana. Mungu aliye hai, tunapokuja leo kwa ajili ya watoto wetu, Roho Bwana, ninaomba mafuta yako, ninaomba nguvu zako zikatembee na watumishi wako e Bwana, ukawape neema, ukawakumbushe, ukawape nguvu, ukawaelekeze ni namna gani, ni maneno gani ambayo Bwana wakatengeneze agano na watoto wao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, tunapoenda kuyatimiza na kuyaishi maisha ya agano, Mungu aliye hai, ninaomba uweza wako na nguvu zako zikadhihirike kwa namna isiyo ya kawaida. Wapo watoto ambao wamekengeuka, agano hili likawarejeshe. Wapo watoto ambao wanatembea kwenye magonjwa ya mara kwa mara, agano hili likawarejesha na kuwapa afya. Wapo watoto ambao darasani hawafanyi vizuri, agano hili likawarejesha na kuwapa neema tena. Baba, katika jina la Yesu, wapo watu ambao bado hawajapata watoto, lakini wanatengeneza agano na we Mungu wa kweli, Mungu aliye hai, agano lako ni la kizazi hata kizazi. Baba, asante, maana yupo binti huyu, yupo kaka huyu ambaye anatengeneza agano kwa ajili ya watoto wake wajao. Baba, katika jina la Yesu, Mungu, ninaomba watoto wao watakapokuja agano lile likawatafute katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa ajili ya siku ya leo, asante kwa ajili ya neema uliyoiachilia siku ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, amen. Mungu akubariki sana. Yamkini labda wakati tunafanya ibada hizi za agano kwa ajili ya watoto, ndani yangu Roho Bwana ananisemesha kwamba yamkini kuna mtu anaweza akawa anapitia hali ngumu sana, yeye mwenyewe angetamani leo afanye agano kwa ajili analolipitia. Unaruhusiwa pia, unaruhusiwa kutuma picha yako na kujiambatanisha na sadaka yako ya agano na kusema yale mambo ambayo unatamani Mungu ayafanye. Halafu mimi kazi yangu ni Sawa sawa na vile ulivyoandika mle. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza sasa ukaanza kutuma picha za watoto wako, ama ni kama unapitia changamoto fulani ungetamani kuweka agano, unataka kutuma picha yako, ungeanza kutuma wakati huu, na mimi nipo tayari kwa ajili ya kuifanya kazi hiyo kwa siku nzima ya leo. Mungu wangu akubariki. Unaweza ukawasiliana na mimi kwa namba zifuatazo: 0625 95 30 30 ama 0686 95 30 30 ama 0713 84 21 23 ama 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.